Hakuna kitu ambacho ni kizuri duniani. Vitu vyote vizuri kama unaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hakuna kitu kizuri. Nawaambia kanisa, vyote mnavyoviona vilikuweko. Ibrahimu alimiliki pamoja na Mungu. Alipokufa alienda kifani, alienda mbele za Bwana. Alienda mahali pa kupumzika. Ndipo na kina Lazaro walikwenda kwake. Lakini Mungu alimbariki. Mafanikio ya kumtenga na Mungu. Vitu vyote ni vizuri kama Mungu yuko ndani yako. Lakini vitu vyote ni vibaya. Tunaona maisha ya tajiri. Tajiri aliyekuwa ametajirika lakini alimwacha Mungu. Anatamani tone ya maji. Kuna haja gani ya kuwa bilionea kama unaenda jehanamu? Kuna haja gani? Kwa kuwa mali zako na watoto wako zitawapoteza. Kama uendi mbinguni, basi utajiri ni bure. Na watoto watapotelea mali hizo hizo. Lakini tukitajirishwa na Bwana, tukimiliki vitu, tukimiliki fedha na utaua, twafaa sana. Tuna kizazi ambacho kitamhofu Mungu pamoja na mali, watakuwa wanajua Mungu ndiye kila kitu. Lazima tutengeneze mbegu iliyo safi. Lazima kadri tunavyoongezeka watu wajitakase. Wale walio wazinzi waache uzinzi kanisani. Wale mlio waasherati, acheni waasherati, Mungu amechukia. Wale mnaokunywa pombe kwa siri, Roho anasema kupitia mtumishi wake, acheni pombe. Wale wenye matusi, wale msiosamehe, wale wauaji, wale walevi, wale washirikina mnaochanja kwa siri, acheni. Huu ni wakati wa kujitakasa, usije ukakumbana na hukumu iliyo kali mbele yako. Kama unamwamini Mungu, mwamini Mungu. Kama unampenda Mungu, mpende Mungu. Usiwe na njia zote za kona. Ishi maisha yaliyo wazi. Ishi maisha yaliyo hadharani. Maisha ya Mungu sio maisha ya kujificha na kuwa wazi, hapana. Uwe wazi. Anasema usionee ushuhuda haya. Maana yake uwe wazi, ishi kama Yesu anavyotaka. Mungu yupo na Yesu naye mhubiri yupo, anaona sirini. Kila mtu aliyeficha njia zake mbaya ajisalimishe. Ni saa ya kutubu na kuungama na kuanza kusema nitatembea na Mungu. Hakuna sababu ya kujichanganya. Hakuna sababu ya kutembea ovyo. Hakuna sababu. Unapoteza sadaka zako, unapoteza muda wako, unapoteza zaka zako, unapoteza michango yako na jenga. Kwa nini upoteze? Hatupo kupoteza, tupo kupokea. Kila mtu akikaa azichunguze njia zake. Hata leo hii kama kuna njia inaleta majuto ndani yako, utakuja madhabahuni. Ni saa ya matengenezo, ni saa ya kuokoka upya, ni saa ya kutakasika, ni saa ya kuwa safi, ni saa ya kumwona Mungu wangu, ni saa ya Bwana kutembea, ni saa ya Mungu kutengeneza mioyo. Bwana amenituma akasema, sasa nimewabariki sana, tengeneza mioyo ya watu wako. Na ziko ahadi nyingi ambazo watumishi wa Mungu tumewahubiria, lakini kama maisha ni machafu, Mungu hatashuka. Lazima tutengeneze sana kila moja, ili kusudi pia Mungu aangalie kizazi chetu. Ukisoma mstari 22 sura ile ile Petro wa pili 1:22-23 anasemaje? Japo pale bado nilikuwa sijakamilisha pale, samahani kidogo. Katika ile Petro wa kwanza 1:15 anasema, bali kama yeye, Petro wa kwanza ile ile 1:15, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu Mungu wetu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mwenendo ni jumla ya tabia ya matendo. Kama Mungu alivyotuita, alivyo mtakatifu, anasema ninyi nanyi iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu katika mwenendo wenu wote.
Katika mwenendo, mwenendo ni jumla ya tabia, jumla ya utendaji. Anasema iweni watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Maana aliyetuita ni Mungu mtakatifu sana. Ujue mpaka leo hii huwezi kumwona Mungu. Mungu ni mtakatifu na ni mkamilifu. Huwezi kumwona Mungu mpaka leo hii ukaishi, utakufa. Kinachoua si kwamba naua watu Mungu. Tabia zetu haziwezi kugusana Mungu kwa macho ya nyama namna hii. Ndio maana tutaruhusiwa kumwona Mungu tutakapobadilishwa miili baadaye. Lakini sasa tunaenenda naye kwa imani. Maana kama ukimwona Mungu ndani kuna kauongo kidogo, kuna tutamaa kidogo twa mwili, kuna vitabia vibaya, lazima utakufa. Maana tabia ya Mungu ni hukumu, ule utakatifu wake ni moto. Anasema nanyi vivyo hivyo, ninyi nanyi kama aliyewaita alivyo mtakatifu, iweni watakatifu, na watakatifu walioko duniani ndio mliookoka. Lakini nashangaza leo hii wako mabinti ni wachafu, wako mabinti ni washerati, wako mabinti ni wazinzi, wako mabinti hawafai, wamechukua tabia za dunia. Anasema Mungu aliyewaita ni mtakatifu, iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu katika mwenendo wenu wote. Kama umeamua kumfuata Mungu, jikane, beba msalaba wako mfuate, na utapata raha. Utapata raha nafsini mwako. Anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Achana mizigo mizito, achana nira ngumu, fuate Kristo. Wokovu ni mwepesi ukiacha dhambi. Wokovu ni mzuri tu ukiacha dhambi. Mwili sio kitu, haufai chochote. Yesu akasema roho iradhi, lakini mwili haufai kitu. Tupa mbali mwili, simama imara kwa Bwana, tangaza ushindi. Hivi ni vita. Usipambane na umaskini tu, pambana na utu wako pia wa ndani, ili Mungu akuchague. Tunaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Jina lako hakikisha limeandikwa ili usipotee, maana iko hukumu inayotisha kwa waovu wote. Maandiko yanasema iko siku Mungu ameiandaa hukumu kwa waovu. Je, utakwepa? Na kushauri usiingie huko, kwa sababu miaka tulionayo ni michache. Waweza kumiliki na mimi nitakuombea, lakini ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Iko hukumu ambayo utasahau kabisa ulikuwa na magari. Iko hukumu utasahau ulinunua viwanja. Iko hukumu ambayo utatamani urudi tena useme natubu, na sio kutubu tu, useme nagawa viwanja vyote, natoa sadaka kwa kanisa. Lakini muda kama huu Mungu hajaweka. Ukiondoka umeondoka, na ukipotea njia umepotea, hakuna kurudi. Sambu kata yase, hakuna kurudi. Usipotee, usifie dhambi. Hakuna aliyefanya dhambi akashiba, hayupo. Dhambi na udanganyifu haikuonyeshi mbele kwamba kuna kifo, lakini dhambi inapotenda kazi ndani ya mtu, mbele kuna kifo. Dhambi na mauti vimeshikamana, huwezi ukakwepa. Ndio maana wote watendao dhambi wamehukumiwa. Maandiko yanasema wamekwisha kufa japo wanaishi. Japo mnatamani na vitu vyao kwamba sasa hivi huyu hey, ana magari 20, haisaidii kitu kama ni mataifa wasiomjua Mungu. Huu ndio ukweli wa neno la Mungu. Haisaidii kitu. Ndio maana nasema hata mkiupata ulimwengu mtapata nini? Inafaa sana sisi tuliobarikiwa na Mungu kwa magari, kwa nyumba, kwa viwanja, toeni macho yenu sasa huko kwenye vitu hivyo, mwangalieni Kristo aliyewaita. Inueni macho yenu pale kwa nyoka wa shaba. Magari yapo, mtamiliki magari 10, 20. Mungu asumbuki na magari, yeye hahitaji usafiri, ni faraja yenu, lakini iweni faraja kwa Mungu aliyewaokoa.
Kama unasema namsubiri Mungu anitendee, ishi maisha safi. Acha dhambi. Utateseka sana binti kama wewe ni mtu muhuni, alafu unamsubiri Mungu. Mungu hawezi kuwatembelea wabaya. Anasema nitatembea katikati ya watoto wangu. Tokeni katikati yao mkatengwe nao. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribia. Usimsubiri Mungu dhambini, hatakuja. Usimwombe Mungu ukiwa na dhambi, hatajibu. Badilika mwanadamu, wewe upendwaye na Mungu, badilika. Muombe Mungu ukiwa na mikono safi, ili kama majibu yanachelewa iwe kama kina Danieli, kwamba unapingwa tu na shetani, lakini Mungu atatokea ghafla. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Katika mstari wa 16, kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na 17, na ikiwa mnamuita Baba, huyo Mungu mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati uliosalia ukaa hapa kama wageni. Kama mnamuita Baba Mungu ambaye ni mhukumu, hapendelei. Mungu hatasema uliingia kanisani kila ibada. Mungu hatasema ulitoa zaka. Mungu hatasema ulitoa sadaka. Mungu hatasema ulitegemeza. Matendo mema yanafaa kwa watakatifu tu. Hatujaokolewa kwa vitu vinavyoharibika. Hatujaokolewa kwa fedha wala kwa dhahabu wala kwa almasi. Tumeokolewa kwa damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo. Kosha baba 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 baba. Hey! Yesu atakuja tu lazima. Tumeokolewa kwa vitu visivyoharibika. Tumeokolewa kwa damu ya thamani ya mwanakondoo Yesu Kristo aliyekufa. Hiyo ndio damu. Usikanyage, usipige teke damu takatifu. Ilitosha Wayahudi, ilitosha walipomhukumu na kumchoma mikuki. Wewe usimwangamize Yesu, usimsulubishe mara ya pili tena. Hofu sadaka ya agano. Damu ya Yesu ni sadaka ya agano, sadaka ya agano. Huko ndiko maagano mengine yanakufa. Yesu ametupatanisha na Mungu, hawezi mtu mwingine. Anasema msifanyie jeuri, msifedhehi damu ya Mwokozi. Ikiwa mnayemwita Baba ni mtakatifu na ni mhukumu asiye na upendeleo, maana hiyo ndio tabia yake kumwita Mungu, maana hatapendelea. Anasema basi enendeni kwa hofu. Kama wewe huna hofu, anza kutetemeka kuanzia sasa. Kwa kuwa watu wengine wana maisha machafu tu, lakini ana ujasiri, anatembea tu kama ameokoka. Please, I warn you, nakuonya. Nakuonya. Mungu anatisha. Mungu anatisha. Usije ukaangamia, usije ukafa. Lazima anasema enendeni kwa hofu wakati wenu uliosalia. Una miaka 40 iliyosalia, okay, hata kama imesalia 50 au 60 ukaishi 100 au zaidi kulingana na imani yako, lakini unaambiwa huo ni wakati uliosalia. Hakuna umilele duniani. Hakuna umilele duniani. Hakuna umilele duniani. Hata kama utaishi miaka 150 alafu maisha yako ni machafu, umetafuta hukumu kubwa kwa kuwa umeishi miaka mingi ya uovu. Ni heri kufa kijana ukiwa umempendeza Mungu. Ndio maana Enoko katika watu walioishi alikuwa mwenye haki, akapandishwa na Mungu. Wako walioishi miaka mpaka 700 800, akina Lameki, wakaishia kuoa mitala. Historia yao ni chafu. Waliishi miaka mingi lakini wakiwa na mitala hawaendi mbinguni. Huyu yeye Enoko aliishi miaka hata 100 kufika, alipaishwa. Kipi ni bora?
Tunaangalia mbele tunakokwenda. Ndugu zangu nawaambia, maisha haya tumieni haya tulionayo, kuleni vizuri, kunywa vizuri, lala pazuri, lakini ukisha kulala fikiria kama Mungu yupo hapo ulipolala. Kama moyo wako na Mungu, lala hata kwenye godoro, hata inchi 20 kama lipo, lala. Lakini kama una Mungu, lala chini, garagara, tafuta toba. Tafuta toba. Kwa sababu vitanda vizuri havitaokoa. Hakikumuokoa tajiri. Enyi wana wa Yeriko mpya, iweni matunda ya mji huu. Mtu yeyote asijifiche. Walio wazinzi acheni. Walio waasherati acheni. Mnaokunywa pombe acheni. Mnaochanja chale acheni. Hii ni nyumba ya Sara. Karabaseke. Hey, hey. Hii ni nyumba ya Sara. Msimuhuzunishe Roho wa Mungu, maana waliomhuzunisha jangwani hawakufika, walikufa jangwani. Msimkatane napo. Roho wa Mungu yu juu yangu ili kutengeneza palipoharibika na kujenga na kubomoa misingi ya Ibilisi, ili Yesu akija usikose, na mimi sitakosa. Na kaza mwendo, na chuchumilia, najikana, na pambana, na shinda. Hakuna asiyejaribiwa, lakini tunayaweza mambo yote.